Donald Trump anaapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani wakati wowote kuanzia sasa. Hafla ya kumwapisha inaendelea kwa sasa katika jiji la Washington DC, ikihudhuriwa na miongoni mwa wengine marais wa zamani wa Marekani. Donald Trump anachukua uongozi kutoka kwa Joe Biden baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba. Kutokana na hali ya baridi kali, Trump ataapishwa ndani ya ukumbi uitwao Capitol Rotunda.
20 years old, I hung with the worst of them. Bust till I burst 'em up, floss 'em up, toss 'em up.
He's got it. Check. Hey, 1, 2. Hey, hey. Check, check. 1, 2. Hey. Check, 2. Hey. 1, 2. Hey. Yep. I am talking.
Na hizo ni picha za moja kwa moja kutoka huko Marekani, Washington DC, ambapo wageni walioalikwa kuhudhuria kuapishwa kwa Donald Trump wanaonekana, wengine wakiingia, wengine wamekaa. Huyu atakuwa ni rais wa 47 wa Marekani. Atachukua uongozi kutoka kwa Joe Biden ambaye alimshinda kwenye uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka jana. Hapo awali Donald Trump alihudhuria ibada kanisani katika kanisa liitwalo St. John's akiwa na mkewe Melania, pia na makamu wa rais JD Vance walikuwa hapo. Halafu baada ya hapo akaondoka akaelekea katika ikulu ya White House. Wakaondoka na Joe Biden kuelekea katika ukumbi huu wa Capitol Rotunda ambapo ndipo shughuli ya kuapishwa rasmi itafanyika.
Ladies and gentlemen, former Vice President, the Honorable Dan McCann, accompanied by Mrs.
Shughuli hii kama tulivyosema kwamba inafanyika ndani ya ukumbi kutokana na baridi kali.
Marilyn and the Honorable Michael Pence.
Marais kadhaa wa zamani wa Marekani tumewaona wanahudhuria, akiwemo Barack Obama. Angalau mkewe Michelle amesema kwamba hatahudhuria sherehe hizo. Tumemwona rais wa zamani George W. Bush, tumemwona rais wa zamani Bill Clinton, tumemwona pia viongozi kadhaa wa zamani wa Marekani. Trump ambaye ana umri wa miaka 79 ni wa chama cha Republican na anachukua uongozi huo kwa hatamu ya miaka 4 ijayo. Tutarejea huko kwa taarifa zaidi punde tu shughuli za kuapishwa zitakapoanza.